Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania? Karibu Come TV Matukio. Wana umoja wa Mbulu Jogging Club leo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2023 wameadhimisha kumbukumbu ya siku ya Muungano kwa kupanda miti katika eneo la shule ya sekondari Singland, shule inayopatikana kata ya Uhuru, halmashauri ya mji wa Mbulu.
Hawa ndi wanajamii ya Mbulu Jogging, wamekuja kutunga mkono katika zoezi la upandaji miti. Kama kawaida, serikali inataka upandaji wa miti kwa kiasi kikubwa, tunatekeleza hiyo kwa kupanda miti milioni 1 katika wilaya yetu ya Mbulu. Tumetembelea shule ya Isale wiki iliyopita, sasa tuko Singland, tunaendelea na ziara yetu.
Katika maadhimisho haya, taasisi nazo hazikuwa nyuma. Huyu ni ndugu Fanuel Momo, mkuu wa chuo cha uuguzi na ukunga Mbulu, anatoa msisitizo kwa jamii kushiriki katika kutunza mazingira.
Na leo hii tumeshiriki katika zoezi la upandaji wa miti kwa shule ya sekondari Singland. Kwa kweli tumejumuika pamoja na wananchi na wanafunzi wa vyuo mbalimbali pamoja na sekondari. Kwa kweli tumefurahia. Kwa ujumla, naweka msisitizo kwa jamii yetu ya Mbulu tuweze kushiriki na tuweze kujenga mazingira yetu na tuweze kuboresha afya zetu kwa ujumla.
Afande Mohamed kutoka kituo cha polisi Mbulu anaelezea alivyofurahishwa na Muungano pamoja na kushiriki tukio la kupanda miti.
Kituo cha polisi Mbulu. Kwanza tumefurahi, tumekutana hapa wote kwenye jogging kwa nia ya muungano, na muungano wetu leo kwa ajili ya kupanda miti, na tumepanda sekondari ya Singland. Neno langu moja napenda kuambia wanajamii kwamba tunaomba tushirikiane kwenye ulinzi shirikishi. Manake ulinzi unaanzia toka chini, kuanzia majumbani ndipo tunapoweza kuzuia uhalifu. Kwa hiyo na wahasa wanajamii na hawa watu watoto hawa kwamba tujumuike wote, tushirikiane wote katika ulinzi shirikishi. Ukiona kuna tukio lolote baya linatokea huko nyumbani, njoo haraka polisi utoe taarifa, na sisi polisi tutalichukulia na kulishughulikia kwa haraka. Asante.
Aidha, ushiriki wa Wanambulu Jogging katika tukio la kupanda miti katika shule ya sekondari Singland unamuibua ndugu Pasco Gwandu, mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Singland. Anasema zoezi hili linatakiwa kuwa mfano wa kuigwa kwa wanajamii. Vile vile amempongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi za maendeleo katika shule ya sekondari Singland pamoja na uongozi wa halmashauri.
Mbulu Jogging imeona Singland ni bora kwa leo, siku ya Muungano. Kwa hiyo hii itakuwa kumbukumbu ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, na jamii nzima itakuwa inaiga kutoka hapa. Jambo zuri kuhifadhi mazingira. Tunapanda miti ili kuhifadhi mazingira. Tunza mazingira yenyewe kutunza. Hii ni jambo jema na tunaendelea kuwafundisha wanafunzi wa Singland wajue leo na kesho kuna kupanda miti. Kila siku ni kupanda miti ili uweze kupata ekolojia kwenye jamii nzima inayozunguka Singland, pia wawe mfano na waige. Na tutaomba wananchi tuwahamasishe. Naona niko na mtendaji hapa, basi wananchi tutawahamasisha nao watapanda miti katika mazingira yao na mazingira ya shule pia. Na wanafunzi, kila mwanafunzi tutampa zoezi la kutunza mti wake. Kuna wanafunzi kama 474 hivi. Kwa hiyo kila mwanafunzi atatunza mti wake. Namshukuru sana Rais Samia kwa maendeleo anayoleta hasa kwenye shule. Tumekuwa na madarasa mapya bila kuchangia jamii, bila usumbufu. Watoto sasa hivi wanakaa madarasani vizuri, wanasoma vizuri kwa mpangilio. Watoto darasa moja watoto 45 na bado na darasa moja ya ziada. Hapo awali nilikuwa na upungufu wa madarasa, watoto mpaka wanakaa nje, wengine wanakaa chini. Kwa hiyo mama namshukuru sana sana Mama Samia kuliko, yani siwezi hata kusemea kwa kweli. Ametusaidia sana Singland na tunaomba aendelee kutusaidia. Naishukuru sana sana halmashauri imetuangalia, kwa sababu kama sio halmashauri kutupa pesa, japo Mama Samia ametoa, tusingeweza kupata hizi hela, wangeweza kupeleka shule zingine. Tunawashukuru na tunaomba waendelee kutupa, na mkuu wa wilaya tunamshukuru sana kwa support yake. Ni mtu muungwana na ameshatembelea shule yangu mara nyingi. Naomba pia niwashukuru viongozi wote wa wilaya ya Mbulu pamoja na viongozi wa Mbulu Jogging, ni watu muhimu kwangu.
Hawa ni miongoni mwa Wanambulu Jogging Club siku ya leo, nao wana haya ya kusema.
Nimeshiriki jogging na huwa ni tabia yangu kushiriki jogging.
Zoezi la upandaji miti ndani ya wilaya yetu tumeambiwa kwamba tupande miche zaidi ya milioni 1. Lakini pia nimeshiriki zoezi hili siku hii ya Muungano. Lengo sasa ni kwa ajili ya kutunza mazingira kutokana na kuwa na swala la mabadiliko ya hali ya hewa. Ili kutunza mazingira inabidi tupande miti. Ninachopenda kuwashauri ni kwamba swala la kutunza mazingira ni swala la kila mwananchi. Kila mwananchi anapaswa kutunza mazingira kwa kupanda miti, lakini na pia kuhifadhi miti iliyopo na kuitunza.
Mimi nawashauri wanafunzi wenzangu watunze hii miti kwa faida ya vizazi vinavyokuja na faida yetu pia.
Singland, mimi kwa niaba ya wanafunzi wangu wa Singland tuna furaha kabisa, tunawashukuru wana jogging na mazoezi ni afya na inazuia magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawahakikishia kwamba tutatunza zile miti mpaka itakuwa, kwa niaba ya wanafunzi wote.
Viongozi wa Wanambulu Jogging Club wanatoa neno la shukurani kwa wananchi na wanachama kwa kushiriki katika zoezi la kupanda miti kama sehemu ya kuadhimisha kumbukumbu ya Muungano tarehe 26 Aprili mwaka 1964, Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Ninawapongeza sana Mbulu Jogging. Mbulu Jogging oye! Mbulu Jogging juu! Kwa siku ya leo nimefurahi sana kwa ajili ya kwenda kupanda miti shule ya sekondari Singland, tukifurahia muungano wetu. Bayani ilikuwa Tanganyika, tulipoungana ikawa Tanzania.
Mbulu Jogging Club imeongozwa na kauli mbiu isemayo
Tanganyika na Zanzibar muungano.
Panda mti, tunza mti, ukutunze uhai wako.
Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa.
Hii ni Come TV Matukio.